Wa hal ataka hadithu Musa, Mwenyezi Mungu anasema, je, imekufikia hadithi ya Musa? Idh raa naran faqala li ahlihim kuthu faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda. Pale Musa aliposema idh raa naran faqala li ahlihim kuthu, alivyoona moto Musa anakuambia watu wake, nyinyi watu wangu mnisubiri, inni anastu naran la'alli atikum, mimi nimeona moto kule, la atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, wenda nikapata kijinga katika ule moto au nikapata uongofu katika moto. Lakini baada ya kufika Mwenyezi Mungu anasema falamma ataha nudiya ya Musa, baada ya kufika pale akaitwa, wewe Musa, naambiwa ana rabbuka fakhlaina alaik innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hebu vua viatu vyako, upo katika bonde takatifu la Twa. Musa amepewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisikilizana masauti, sio akutumiwa Jibril alayhi salam, alipewa mwenyewe utume, anaambia nimekuchagua kwa ajili ya nafsi yangu. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni amezidi jeuri, nenda kwa Firauni kamlingania, amezidi jeuri Firauni. Lakini Musa alayhi salamu akamwambia Mola, we Mola, mimi natamani niwe katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mimi au wewe? Kwa sababu aliona hii fadhila, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba umati Muhammad ni umma bora kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza mabaya na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakataza, hatuwezi kuwafurahisha vijana. Vijana wengi wanapenda mipira, ujue mipira, miziki. Hasa ukivipiga vita hivi vitu ambavyo vya kishenzi katika dini vinavyopoteza watu, wanakuambia you have to be a free mind where you are, mahali popote unapokaa akili yako iwe huru, usikae katika sheria za Mwenyezi Mungu. Sheria ya Mwenyezi Mungu anasema ni minyororo ya utumwa. Kwa hiyo sasa sisi ambao tunasimamia haki, ambao hatutaki sadaka zenu, sisi ndio tunasimama hapo hapo katika hayo hayo ambayo yanawauma nyinyi, lazima tusimame hapo hapo. Nafikiri watu wengine wanishia matusi mara hivi, lakini ukweli utabaki kwa hivyo. Watu naangalia asasi ya kitu kilikuwa nini, chanzo chake ni nini. Mashehe wa kuwapeni pepo na mipira mnacheza mnashangilia hao.